Lazima like for a hospital lazima uget an OB from the police.
From the Police, huh?
Then ukiget the OB, hii mwili inafaa ikae kwa morgue for 21 days, haifai kupita 21.
After an OB.
Yes, ile tu time umekuwa declared umekufa, unafaa ukae 21 days. Ukikaa 21 days, kuna kitu inafanywanga, kitu inaitwa fingerprint. Nafanya fingerprint ndio na watu wa National Bureau wale wa kufanya registration ya kitambulisho. So tukifanya hiyo fingerprint, mwenye anafaa a certified death ni medical
Officer.
Not a clinical officer. Emo
M okay.
Thing, postmortem. Postmortem inafuata na kutake like the photos, like sasa ni wewe haujabondeka uso, nachukua picha yako, nanielewa? Lazima nichukue hiyo photo ndio siku ile kuna point itafika, unaenda unachukua court order, then ukishachukua court order una gazette, lazima uweke kwa gazette, gazette notice.
gazette,
That is for public hospitals. A mass burial lazima mweke kwa body bags na kuna tag number kwa kila a dead body, lazima ikuwe na Unanielewa?
Na tag number ya.
So hata wakifanya hii kuexhume, like the ones like hiyo ya Nyamira walikuwa na body bags like kama wote.
Wote ni walikuwa na body bags.
Wote walikuwa Na body bags. Kuna wale wanafanyanga tu kuneglect, wanazika tu hivyo mass grave. Lakini for a proper thing ambapo kukuwe na something like kuexhume inakuwa easier mkiwa na body bag.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was who is a mortician? Pia yeye ni mortician, si ndio? Yes, and kuna vitu tunaenda kuzungumzia leo, so si without wasting time tuingie ndani. Vipi baba?
Ko fiti boss.
How are you?
Ko salama.
Siku mingi.
Niko boss.
Umenipotelea na kupigia simu hushiki, unaniambia busy, kazi ni mingi.
Busy.
Uko busy?
Kung'ang'ana.
Ni kung'ang'ana, kazi naona inakupeleka vizuri.
Najaribu.
Yani alo, nitakuja.
Nitakupigia.
Hii. Hivyo ndo unapeleka unawekaga watu. Umeniweka parking miezi miezi, but I'm happy.
Si sana.
The other podcast tulifanya kulikuwa na response kubwa sana na mpaka niliona your, tuseme your client ama your customers ama your, okay, si tunaitanga client wa wale ambayo umewahudumia vizuri, ulihudumia their relative vizuri, waliweza ku appreciate. Walikuwa na appreciate hadi wana comment hapo wanasema, "Oh, thank you." Even the body ambayo tuliongelea, nakumbuka ile body ulisema ilikaa, you stayed with the body for 5 years for a lady from Congo. Yeah. Hadi ikaongelea hapo, nikaona hapo pia amesema, "Hey, thank you so much. Yeah, I really appreciate your work," nini nini. Nikaona hapo hadi mzae pia akafurahia. Mzae wako pia amecomment. Niko
Kuna unamjua?
Ah, si aliongea kidada hapo, namjua actually pia. Najua dadi, najua mzae wako. So niliona pia mzae wako ako, "Oh yes, my son." Niko, "Hey, TV."
Inafaa hivyo.
So people walirespond na wakafurahia sana because the information we gave ilikuwa poa, tulishare, we had a very good podcast. So pia leo nimekuita tena, unajua pia after sometimes pia inaweza allow tuende tugather gather, tukiona kitu imekaa pia tunakaa chini tunaweza kudiscuss, si ndio?
Yeah.
Yeah, so apart from hiyo kuna incident imetokea tu juzi juzi ya Nyamira County and the mass graving, yeah, graves ambayo imetokea in Kericho from Nyamira, na kumekuwa na tatanishi hapa ambapo kuna mahali kuna confusion, na hii confusion niko like, but to have hii podcast But nichape nilikuwa I wanted like maybe to react of it, but nikasema wacha nikutafute, maybe if we share the same, nione vile wewe una view na vile mimi na view as morticians, tuone vile iko, so we can have a podcast, so tueleze kueleza tuweze kuona the light pale iko. So kwanza, from the word go, how did you view the nini, how do you view the old story about the Nyamira and Kericho?
I think for me, what I can say ni for unidentified or unclaimed yenye family wajakuja ku check on it before the hospital, that is county referral, hiyo hospitali ya Nyamira, before they do the disposal, kuna legal procedures lazima wafuate. Na without those legal procedures, kama zijafuatiliwa, ndio inaleta kenye imefanyika Confusion.
Confusion.
Yes.
So there was a process ambaye hazikufuatiliwa.
Yes. Kuna process hazikufuatwa vile inafaa. Ndio kwa maana kuna issue.
Ndio ikakuja Ikaleta hii issue.
Yes.
Yeah. So hizi process, unajua maybe mtu anasema okay, kuna legal process inafaa kufuatiliwa, but what do you think this process are?
Or the
For the purpose of the viewer asikie like process hizi unafikiria ni kaa gani hivi?
Okay, process ya unclaimed bodies, lazima kitu ya kwanza, lazima mwili kuwe certified ya kuwa ameaga. That is the first thing. Before anything else, lazima mwili kuwe iko certified, ijulikane mtu Ameaga.
Ijulikane Na this is done by the doctor.
By the doctor ama
ama
medical officer.
Medical officer or the doctor, okay.
Then kuna documentation. Like documentation inakuja like maybe uliokotwa kwa njia, ama ni accident, ama ni naweza sema kuna wale wanaletwa hospitali lakini ni ile emergency, alafu wanaaga. So kwa documentation, kama tuseme man kama wewe sasa, sorry to say, unaandikwa African
African man.
Yes. For a lady ni African woman.
African Woman.
Ona, hivyo ndio tuna describe. Then
Hiyo sasa ni through accident
yenye sasa haujapatikana na document yote kwa mfuko, like ID ama anything yenye inaweza sema ni wewe.
Yeah. So
So lazima utaandikiwa African unknown man, African Woman.
unknown woman.
Yeah, hivyo ndio inakuanga documentation kwanza.
Okay. The second step. The third one?
The second stage.
Hiyo ni the second ama the
First stage, the second.
So tunaenda the third.
tukienda The third, lazima polisi wakuwe informed. Police, the security personnel lazima wakuwe informed. Lazima like for a hospital lazima uget an OB from the police.
From the Police, eh?
Then ukiget the OB, hii mwili inafaa ikae kwa morgue for 21 days, haifai kupita 21.
After an OB.
Yes, ile tu time umekuwa declared umekufa, unafaa ukae 21 days. Ukikaa 21 days, kuna kitu inafanywanga, kitu inaitwa fingerprint. Nafanya fingerprint ndio na watu wa National Bureau wale wa kufanya registration ya kitambulisho. So tukifanya hiyo fingerprint tuone haujulikani ama popote mali kwenyu haijulikani, that is the time that sasa
We declare the unclaimed body.
Ni unclaimed, haijulikani. Then the second thing, postmortem. Postmortem inafuata na kutake like the photos, like sasa Ni wewe haujabondeka uso, nachukua picha yako, unanielewa? Lazima nichukue hiyo photo ndio siku ile kuna point itafika, unaenda unachukua court order, then ukishachukua court order una gazette, lazima uweke kwa gazette notice.
gazette,
That is for public hospitals.
Oh, that's for public hospital.
Public ndio inafanyanga disposal.
Oh.
Unaona, kwa kila county kuna ile like unaweza sema public, si tunaita coroner, public coroner, yani place yenye wafu wanawekwa wote wa county, like Machakos, unaweza enda ile hospitali ya Machakos, kuna ile morgue ya county. For private hospital hawezi fanya disposal, lazima tu atapeleka Hata zile mafetal disposal zote lazima ziende kwa county.
kwa county.
Lazima, hakuna vile utapita shortcut ati wewe mwenyewe uende uchukue kaburi ujizikie. Lazima ziende county, nao ndio wameruhusiwa kufanya
disposal. Okay.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa because the mortuary ambaye tunaongelea ilikuwa ni public.
Ni public.
Public hii Nyamira ni public. So hadi hapo tumeelewa kabisa. But kuna mahali hapa nataka turudi. Postmortem huwa inafanywa baada ya mwili, after the police umechukua the OB. Is it the OB, si ndio?
Yes.
And then the body inafaa kukaa for 21 days.
21 days.
If it passes 21 days, itafanyiwa postmortem.
Itafanyiwa. Unaona disposal ikienda kufanywa, mwili zote zile unclaimed, lazima postmortem ifanywe. Reason being, postmortem inafanywa ndio ujue the cause of death.
Yeah, record purposes.
For record purposes.
kujua At the end of the year watu ambao walikufa na accident ni this number, watu ambao walikufa na moto ni this number, na watu ambao Yeah, mortality rate vile iko.
Mortality rate.
So does the postmortem, when it comes to fingerprint, work?
Yes.
Because if fingerprints, now imagine like kama fingerprints ingekuwa inafanya kazi, so mtu akidedi unaweza, kama government imeshafanya nini, ikajua fingerprint, ikasema hii mwili ni akina, inaonekana ina Match na DNA yake ina match na area fulani, family fulani.
area fulani. Family fulani.
So wanaenda wanatafuta. Does it work like that?
No, for fingerprint ni tofauti, for DNA ni tofauti. Juu pia kwa hizo unclaimed bodies lazima ufanye hiyo fingerprint.
Fingerprint, eh.
DNA lazima ufanye.
Ehe, hizo ni vitu mbili.
Vitu mbili. Lazima ufanye DNA.
So what is the purpose of a fingerprint kwanza?
For fingerprint, like you sasa, si ukienda kuchukua ID ulitumia fingerprint?
Fingerprint, kidole inaitwa kidole kiguu.
Naweza sema for fingerprint inasaidia kwa sababu itatoa location ya kwenyu, area ya kwenyu. So ikishatoa area ya kwenyu, like location ama sub location, kuna chief hiyo area peana information, so and so ako mochari fulani, mwendeni mwangalie.
anaweza
Hivyo ndio inafaa ifanye.
Hivyo ndio inafaa kuwork.
Hivyo ndio inastahili kuwork.
But it doesn't work like that.
Haiwork hivyo. Na for, sorry to say, system yenye tuko nayo, I think tuko tu reluctant.
the system bado tuko nayo bado it doesn't work
Hizo rates za disposal, like unclaimed, zimekuwa too much because
kuna kitu ambaye, kuna system ambaye haiendelei.
kitu Haiendelei
because vizuri. If mimi, for example, nilichukua ID na nikasema ID kwetu ni Murang'a ama nikasema ni Oyugis, sivyo? The moment fingerprint iko, itani locate the area.
The area, lakini hiyo Inafanyika tu, like you see, even for a postmortem tutajua kama wewe ni adult, ushafika 18 ama kama hujafika.
ambaye imetoka. Hiyo ni postmortem.
Tunaweza Hata DNA itaonyesha tu.
Sasa hapo kwa DNA. Oh, kwa fingerprint pia itaonyesha.
Lakini now you see, kwa hizi unclaimed bodies kuna zile mafetus, tule tutoto tu abortion, zile miscarriage hizo. Sasa unajua huwezi fanya fingerprint hizo, unazihesabu tu kama unclaimed.
Oh. So when it comes to DNA, DNA ikifanywa sasa ni ya kuangalia family.
Kuangalia family, yani For the DNA, what normally inafanywa, Kuna unaweza chukua something like this one.
the blood.
Unaweza chukua kucha, unaweza chukua hata nywele ama hata saliva. Ndio utajua like family. Unajua for the DNA mtu anaweza kuja baadaye, so tusipopata fingerprint tunaweza toa nywele, tunaweza toa kucha, tunaweza, yani DNA iko na vitu mingi, so kuna point family inaweza kuja iseme, "Aya, mtu wetu alikuwa hapo, ni huyu, umemwona kwa picha, ni huyu." The government ndio ina take that initiative, ishazika, so lazima tena wafanye kitu inaitwa kuexhume.
Wafufue mwili ya.
Wakishafufua ule mwenye ulikuwa na juu tukienda, yani like a mass burial, lazima mweke kwa body bags na kuna tag number kwa kila a dead body, lazima ikuwe na tag.
Tag number ya.
Unanielewa? So hata wakifanya hii kuexhume, like the ones like hiyo ya Nyamira walikuwa na body bags like kama wote.
Wote ni walikuwa na body bags.
Wote walikuwa Na body bags. Kuna wale wanafanyanga tu kuneglect, wanazika tu hivyo mass grave, lakini for a proper thing ambapo kukuwe na something like kuexhume inakuwa easier mkiwa na body bag. Ku identify mtu ni easy, unaona?
Na bado ndani ya hiyo body bag kuna tag.
Kuna tag. For everybody kuna tag.
Yeah. So hii tumecover up the process ambaye huwa kwanza before mwili iweze kufika kwa hiyo disposal of the body. So in Nyamira County kuko na, wanasema kwamba kuna, the governor anasema ni 13 bodies, but when it comes to the hospital and the DCI, it is 33 bodies, including body parts. Unanipata? Pale kuna body parts ambaye unapata ni mguu, mkono, so they are not body is not complete.
That's
So unapata hiyo ni accident sana sana, tunaweka hiyo ni accident.
And that's normal in a hospital.
In a hospital, yeah.
That's
Hiyo ni sasa ni public morgue.
Hata Hata private, that's normal.
Hata hospital.
Kuna zile unaenda theater, wanasema uamputatiwe hata mkono, mguu, that's normal, lakini lazima udocument, lazima kuwe na consent. Seme nimepata like sasa for like Nyamira nimepata mguu, hii mguu ni right, left, wanaenda kwa morgue, unapewa list, mguu such such such, right, left, right, left, ilikuwa ya nani, alisign hapa, yes, iko hivyo, ndio inastahili kuwa.
Hivyo ndio inastahili kuwa. So the document in Nyamira matches with the document that the DCI have, but the governor hana the numbers ambayo ina match hapo kwa ground.
Hapa kuna kitu tulifanyika while transporting.
So could it be kuna kuwa na kitu inaitwa, mimi kwangu, on my other side, corruption ambayo sasa game inaendelea hapa?
Yeah, kuna
Because the one way pia ya kupata do ni mahali kama hapa. Si kuna kwa na do ambaye, for example, now we don't have land according to nini, ukiangalia in Nyamira, in Kisii County, okay, wacha tuweke Kisii yote, land hakuna land.
Lakini si kuna public cemetery?
Ndio nasema, okay, hiyo area hata ukienda, land hakunanga yani. So what happens ni kwamba the more kumejazana, hadi ile land inakuwa iweze manage the population. Umekuwa Kisii?
Hata ya Kericho si ati ni kubwa.
But
Cemetery itself si kubwa hivyo.
But nasema okay, mimi kwangu sasa tuanze kuangalia what led hizi mili zitransportiwe if you have a land, because ukumbuke mwili zikiwa kwa public ni cemetery huwa inafika mahali zinafufuliwa tena, si ndio? Tena wanaitengeneza tena inakuwa tena upya, wana renew the land. Does that happen? That's mimi najuanga inafanya, ndio maana kuna kwa na hii complain ya the moment umeenda kuzika mtu, unapata pale ulimzika, after one month imetolewa.
Siwezi sema hivyo. Hakunanga mtu ako na hiyo assurity mtu wake alizikwa hapa akatolewa. Because hata ukienda like a place like Lang'ata, hawachimbangi hivyo deep, inakuwa tu hapa juu. Unaona? So kuna koti ndio inakuallow peke yake uende ujue kama mtu wako ametolewa ama Hauwezi fanya wewe mwenyewe.
Hayuko.
Unanielewa? Sijaisikia kuna kesi kama hiyo. Hiyo tu ni myth za watu, ni ile tu mafikira ya watu.
Kulingana na wasee, hata anaweza kuna video ambayo ilikuwa madam fulani alienda walizika after 2 weeks 3, kurudi pale pale ambaye alizika, kufika hapo akuona grave.
Akuona grave aje?
Yani like imesha kuna kwanga na hii tetezi.
It depends, Eh? It depends. You see, when it comes to like interment, inaitwa interment, kuzika sasa.
Interments.
Inaitwa something like interment. Kuzika. Ukiamua kuzika in a public cemetery, kuna temporary na kuna permanent.
na kuna
Vitu ngapi?
Mbili. So sitaki tuingie hapo, ndo tuangalie hiyo claim hizo ya temporary na nini, si ndio?
Na Permanent.
Hapo kuna hako ka procedure. So before that, so what I want to do ni tuko hapa kwa what led Nyamira County iweze kuagree kwamba mwili yao iende izikwe huku. Hiyo ndio kitu nataka tuangalie kwanza.
You see?
Because this is the county of Nyamira and it has public lands. So je, ni public land yao imejaa?
Hapana. Hiyo ni coordination tu ya public health officer. As long as ni vitu ziko na documentation, ni kama sasa wewe uamue tuende uzikwe kwenyu. Haina tofauti, unaweza kufia Nairobi uamue uzikwe kwenyu. As long as you have documents, umekubalishwa kuzikwa in anywhere as long as you have the documents. Either disposal, as long as kila documentation zako ziko correct, uko allowed.
So huyu jamaa, okay, tuseme tuwekelee huyu jamaa sasa, huyu public health hiyo area ya Nyamira, mbona alisema mwili ziende zizikwe huko? Because I think hapo pia ndo kuliletwa ile tashwishi, unaona ile like, mbona si ni Kisii, si ni Nyamira, mbona ukaleta hadi Kericho, mbona hukuzizika wapi?
Kwenyu.
Kwenyu, na tuko na public land. Unaona mahali swali zinakujia.
Si ni cemetery?
Uko na public cemetery
It's a cemetery.
ya Nyamira.
It's a cemetery.
Si ndio?
Hata kama ni Nyamira ama Kericho. It's a cemetery.
But by the time tuko like every county inakuanga na yake ambaye it covers
Kila county iko na public cemetery.
Si ndio? Na this hospital is the main hospital in Nyamira County, sivyo? So inafai kwenda wapi? Kwa land yenyu in Nyamira County Cemetery, si ndio? So ni nini hii ilifanya uweze kutoa hapa upeleke huko?
You see, Hainanga shida kwa mtu ameaga, haina shida. Let me give you an example.
Give me an example. I think hapo ndo kuna
Kuna zile mwili unasikianga zimetoka like Athi River, zinakuja zinapatikana City Mortuary. Umeelewa? Eh,
Hizo ni mili.
Hizo ni mili.
But sasa tukikuja kwa burial, does it allow?
Si hata burial ni same. Inalawika. Unaweza transfer as long as you have the documents. Ni same tu na mtu amezikwa, haina tofauti. Ikuwa unclaimed.
Okay, so kwako ni okay, what you are trying to say ni kwamba as long as the body has the documents,
uko allowed kuzika popote.
Hakuna kitu inafichika.
Hakuna.
You are allowed to bury in any
As long as umefuata the process yenye inafaa, the procedures, umelipia, hakuna mtu anaku question.
Unaweza bury in any public
Any cemetery.
So kubury haina shida. So the problem ni
mwili zilipatikana excess. That's where the problem is.
Mwili zilipatikana excess. Now,
according to the document zenye ziko ilitoka kwa hospitali na zenye ziko kwa scene ni tofauti.
na ile iko ni Tofauti. Okay, No. Okay, ni according to the mili ambaye zilitoka kwa hospitali na zile zilipatana kwa ground ziko the same.
Unaona, Mwili kutoka hosi, hiyo process ya mwili, hosi ilitoa mwili 13 unclaimed, na najua I'm very sure ili gazette, wakafanya postmortem, wakafanya DNA na wakachukua photograph. Hizo ndio mwili hospitali najua zilikuwa zinafanywa disposal only.
Juu, okay, according to
Lazima wako na court order hiyo, lazima walikuwa na for the 13 Bodies, na wako na documents za hizo 13 bodies.
bodies. Okay, hiyo ndio governor anasema.
Hiyo ndio governor anajua.
Unaona, governor anasema these 20 bodies Sijui.
Ajui.
But according to ground, DCI anasema amepata 33 bodies. Pia nani kwa hospitali wanasema ni 33 bodies.
13.
33.
13.
13.
Yes. Hospitali zao ni 13. 20 hawajui ilitoka wapi. Ndio reason the matter is still under Kuna watu wako ndani juu ya
investigation. Kuna sasa game ilichezwa.
Hiyo sasa ndo naweza sema.
So in incident kama hii, ni wapi mahali pesa huwa inakuliwa? Juu unaona by the time tunatoa body huku tupeleke Murang'a, kuna mahali sasa game inaanza kuchezwa. Game inaanza kuchezwa wapi? Is it in the documentation ama is it in the burial site ama transportation of the
Hapo kuna mambo mingi yenye siwezi sema, unaona it's a matter is still in court.
Okay, we are not speaking about that. We are speaking in incident like that. Unaelewa? Ni msehemu gani ambaye kukiwa na mwili inafaa kutransportiwa na ni public? Ni wapi mahali sasa inaweza ingilia ukora juu ya do? Juu I think
Unclaimed bodies hata hainanga do. Labda tu kuna mtu aliuawa mahali, labda amefichwa. Sasa unaficha labda evidence, vitu kama hizo.
Aha. So hapa ndio mahali sasa macaretaker wana
Yes. Wana interfere nazo.
So hivyo ndio
Hivyo ndio iko.
Okay, so hatutaongelea more but sana ile like tujue na hapa na hapa. Na okay, county by the time governor amepeana, kuna documentation ya 13 bodies, kumaanisha kuna kuanga na the money allocated for that job.
Yes.
Yeah. So uko like pia hapo kuna kuanga na game pia.
Yeah.
Sivyo? So in term like this, when we have an association, sivyo? How does it association comes in an incident like kama hii?
Labda kama member ako involved, ndio inaweza taka kujua ni nini ilifanyika. But kama kuna loophole, wanakuacha tu you face the music.
Oh.
'Cause as a profession hawafai kufanya hizo shady shady Yeah.
Kuna business. Oh, so ni ile like tutaangalia tuone kama is it fair, kama hakuna fair tukuache.
Yes. Face the law.
Uface the law peke yako sasa, but kuna ile condition ulisomeshwa. Sasa iko like kama ulifundishwa unajua.
Lazima ukuwe unajua.
Okay, so my question nyingine ni nataka tu cover up ni hebu tuelezeane the process of burial in a cemetery, in a public cemetery. Na hapa kuna jina mbili ulisema. Ulisema kuna
Kuna temporary, no, temporary na kuna permanent.
Yeah. Difference ni gani sasa?
Temporary.
Utakunywa kahawa?
Temporary ni ile naweza sema it's cheaper than permanent. Permanent ni kama sasa umenunua, ni kama umelease. Naweza sema ni kama kulease tu.
Hiyo gani hiyo temporary?
No, temporary ni ile tu ni ile ya pesa kidogo. For temporary hakunanga mambo ya kucement.
Oh, ya temporary ni ile unabuy tu kaburi hapo hapo.
Kaburi tu hapo, una mchanga tu. Hata permanent Permanent sana sana lazima ucement na lazima wengi pia wanafanya fencing.
Oh, hizi zinasementiwa na mtu anawekewa nini? How long does it take kuwa like for permanent?
kufanya
Una leasing for how long? Ama
inatama huwezi lease, umeona ni permanent. You can't lease it. Nasema ni kama lease.
Ndio nasema. The family will lease the land.
Ni kama kulease tu.
Si ndio nasema kuna wale ambao wanakuanga na land yao Lang'ata ya kuzika the family.
Una buy to a place.
How much?
For that siwezi jua, lakini kitu najua for permanent, for temporary ni 75 kama sijakosea.
75.
7500 sasa sijui.
Hiyo ni adult.
Ni kaburi tu ya temporary.
Oh, iwe mtoi iwe nini inakuanga hiyo.
75.
Na tulikuwa tupange twende huku tutafute hata tupige hiyo podcast. What happened?
Tutajua tu. Hiyo unajua ni mambo na serikali. Hiyo si ati unaweza pata tu ruhusa hivyo. Lazima pia useek permission from the county ndio uweze kufanya shoot up. Ama mwenye unataka kumhoji pia, you understand?
Ah, the process. Okay. So hiyo tulikuwa baadhi tunafanya ambaye nilikuwa nimesema tutaenda tuangalie tuweze kupata the main information and how the process undergoes from the gate mpaka
Haikuangi hata kwa gate. The thing is, you see like Nairobi, you're supposed to go to City Mortuary. Hapo City Mortuary kuna wenye wanadeal na Lang'ata Cemetery. You can choose the Lang'ata, Kariakor. 'Cause hizo ndio nini zao, cemetery zao, Kariakor, Lang'ata. Na kuna, I think kuna moja inakwanga Kibra. Hao ndo wanakupea permit.
Kibera. Okay, Kibra sijai.
Kuna cemetery but ni ya county.
So hao ndo wanakupea.
Hao ndio na authorize. Unaenda na burial permit. Kama wewe ni foreigner unaenda na death certificate.
Kama ni foreigner. Oh.
Kuna difference between a burial permit and a death certificate.
What is the difference?
Death certificate ni ile zote zinatoka kwa registrar. But you see kwa hospitali Hospitali, City Mortuary wanakupatia Burial permit.
Pesa. certificate. Burial permit ndio inapewa kwa hospitali.
Kwa hospitali. Death certificate unapata kutoka kwa registrar.
Now.
You see, kwa burial permit Ni form refu.
Kuna swali naulizanga watu kwa street. Burial permit.
Ni kubwa. Karatasi kubwa. Kama ka A4. The part yenye unapewa ni pande ya juu. Unaelewa?
Hiyo ni burial permit.
Hiyo ni permit. But the information, like every information, cause of death ni pande ya Chini.
chini.
So unapewa pande ya juu. So hii ya chini ndio inapelekwa kwa registrar. Unaelewa?
So who issues burial permit?
Hospitali inaweza issue. Kuna places pia nasikia chief anaweza issue.
Haki ya nani?
But chief nashangaa atajuaje cause of death? That's where the problem is. Local authority nasikia.
So kumaanisha ukisema the office of registrar ndo anapeana. Are you wrong?
Ah, I'm wrong, very wrong. Registrar anakupatia death certificate.
Timo.
Si ndio? Kenya sasa imechange.
Okay.
Kueleza pande ya chini ndio inapelekwa kwa registrar.
Okay, ngoja, ngoja.
Wana issue kitu inaitwa death certificate.
Hiyo kitu imechange ama ilikuwa hivyo?
Hivyo ndio iko. Hivyo ndio inastahili kuwa. You understand? Hivyo ndio inastahili.
Because I do ask the question in street, who issues burial permit? And jibu yangu inakuanga the office of registrar.
Burial permit.
Eh.
Hao wanakupatia form. Registrar ndio watakupea form ya burial permit. You see, it's like a waiting card Ya ID. So unaona ukijaza ID kuna karatasi unapewa. You're waiting ndio upewe kitu ID, si ndio kweli? Sasa the ID, like, so in death, the ID ni kama sasa ndio death certificate. Umenielewa? Burial permit ni waiting card. Umenielewa?
So haipeanangwi na Office of Registrar?
Registrar wanapeananga the form, hiyo form yote utaletewa ni hospitali.
Oh, so I'm correct ukisema the Office of Registrar.
Yes. But hawaandiki permit.
Oh, hawaandiki.
Hawa wanapeana tu form kwa hospitali, tuseme hii ni hospitali nawapatia form yenyu, alafu hii ni mochari nawapea form yenyu. Unaona? So like Nairobi, any mortuary within Nairobi, you see, like kuna zile hospitali ziko na morgue, si ndio? Hao wanapea hiyo form na registrar.
Hao wanapewa form.
Permit.
Wajaze burial permit.
But morgue, Lee Funeral, Chiromo, wapi hizo sasa zile mochari ziko kivyao, Montezuma, Umash, hizo morgue zote zenye zimejisimamia, au lazima waende city mortuary wapewe permit, burial permit. You understand me? Eh? So kama postmortem ilifanywa, you're supposed to go with a postmortem form. If it's something like inafanywa investigation, lazima uende na postmortem form. Lakini kama ni natural death, kama tuseme ulikuwa mgonjwa, hizo sasa kuna ile barua unaweza kuja nayo kutoka hospitali yenye alikuwa. But if it's a case, lazima ukuwe na postmortem ifanywe to know the cause of death, na lazima uende na kitu inaitwa postmortem form signed, ndio uweze enda city mortuary pale unapewa burial permit.
Unapewa burial permit.
Yes.
So the mortuary inapeana burial permit?
Yes. Not all the mortuaries.
Not all. The main.
The main ones yenye wanapeana permit. Zile sasa morgue zimesimama yenyewe, like Kenyatta, si unaona ni hospitali. So hao wanapewa hiyo form, wanaweza jazia family. You understand me? Haya, so but mwenye anafaa kupeana ni like Nairobi County kwa zile mochari zimesimama peke yao. Nimekupatia example, Chiromo, Umash, Montezuma, Lee. Hizo ziko peke yao, hizo zinaenda kuchukua permit city mortuary. Umeelewa?
Okay, nakuelewa, nakupata.
Haya. Ukikuja kwa zile ziko kwa hospitali, hizo wanapewa hiyo form na registrar, same as Kenyatta Hospital.
Okay. Inapewa form na the Office of Registrar.
Yes.
So my question ikiwa kwa street inaulizanga who issues burial permit? Wengine wananiambia chief, wengine wananiambia, but my correct answer inakuanga the Office of Registrar.
Hao wana issue form.
Ndio hiyo sasa.
Hawa issue permit. Permit unaweza pewa na hospitali, city mortuary.
Okay, so I will have to change that. Na sijui tutafanya aje. Nilikosa. We producer unacheka nini?
Sijui umekula, umegonga watu wengi.
Nimegonga watu wengi. But did it change? Was it in burial permit kitambo?
Ati?
Ilikuwa burial permit kitambo? Ni kuchange ilichange ama?
Haijai change.
Like, kwani nilisomea wapi, bro?
Permit ni permit tu. D1, inaitwanga D1. Ukienda hospitali inaitwa D1.
D1. Kwani tukisoma, mi mbona nilichukua nini of registrar?
Ulichukua nini?
Mi najuanga ni the Office of Registrar ina issue.
Ina issue the form.
But the burial permit.
What the registrar sasa ina issue, you apply eCitizen. Unapewa, utaambiwa siku unaendea wapi kwa registrar of birth and deaths.
But kumaanisha bado sikuangi basi mbaya.
'Cause unajua kwa nini nakwambia registrar ndio anapeana? Registrar of birth and deaths anapeana kitu inaitwa B1. B1 ni ile sasa mtoto amezaliwa. Ndio apate ile kitu inaitwa Birth certificate.
birth certificate. Yes, certificate.
unaona hata Hospitali haiwezi kukupea birth certificate.
Oh, so kumaanisha I'm correct basi.
Umenielewa? Hospitali haiwezi kupatia birth certificate. Mwenye anafaa anakupatia ni registrar.
Oh, so basi producer, sijakosea.
Kosea.
Sijakosea. So ni kumaanisha bado at the end bado ni office of registrar Ndio akupea.
ndio anakupatia.
So
anakupatia death certificate.
But ikifika kwa mortuary and hospital, kuko na D1 na D2. D2 ni tofauti.
Tofauti.
D2 inapeanwa na
Kuna ni D1 na B na B2, I think.
Ni B2 ama D2?
Yeah. For the death ni D1.
D1, yes. Hiyo inapeanwa kwa morgue.
Kwa morgue.
So ile inapeanwa kwa hospitali ni
Si kwa morgue, si hospitali. Sasa sijui kama unanielewa. Sidhani kama umeelewa point yangu.
Okay, hapo mimi kitu najua Mimi kitu na okay.
Acha nifafanue vizuri. Hospitali, you have an hospital, uko na hosi. Hiyo hospitali iko registered, si ndio? Kama iko na mochari, kama iko na maternity. Unanielewa? So kuna watu wanaitwanga health records. Au wenye wanafanya health records ndio wanaendeanga hiyo form kwa registrar. Hii yenye haijajazwa.
Hii yenye haijajazwa.
Sasa ukiaga unakuja unaandikiwa na huo jamaa wa health records. Kwa hiyo hiyo form atajaza, atakupatia pande ya juu. Hii ya chini inaenda wapi? Inaenda kwa registrar, inarudishwa kwa registrar. Hiyo form sasa ikijaa zote, ama siku ile si like most hospitals unasikia anasema wanataka kuzipeleka on Fridays. So hiyo Friday atahesabu pages zile anapeleka, atapeleka huko, huyo registrar aziplaque hizo form za chini aziweke. Sasa si uta apply for death certificate? So uki apply for death certificate, 'cause watakuuliza D1 number. Pale juu kuna number.
D1 number.
So hiyo namba kuna vile unafaa unaiattach kwa uki apply for death certificate. Unaona? So kuna payment unalipa. So ikiwa ready, you're supposed to go for it. Uta choose, unaweza choose like hii place ya, unaweza choose mahali unataka kuendea, but ikuwe tu under registrar of birth and deaths. Una choose mahali unaweza enda, unaweza enda Bishop House ama unaweza enda hapa Upper Hill. Hapo ndo utapewa sasa.
Bishop Hopkins najuanga inakuanga haraka haraka sana sana.
Pale NSSF.
Inakuanga sana sana ya watoi. Okay, but hata ni, yeah, okay.
Hata So una decide mahali unataka kuendea.
So hii ni D1 tunaongelea. Kuna hii, is it B2 ama D2?
B, D.
Okay, hii ya 2 tunaweza Google hapo.
Sasa hiyo tu yenye unasema ni ile sasa zile za fetus.
Ama inaweza leta
Wale sasa tutoto. Hivyo ndo naweza sema. You see, kuna tofauti. Kuna mtoto amezaliwa premature death akakufa. Unanielewa? Ile tu umezaliwa, kuna ile umezaliwa kama like a mtoto, let me take an example ya mtoto umezaliwa ukalia, alafu baadaye ukaaga, hiyo hupatiwi nini? B2. Unapewa D1. Kwa sababu si ulikuwa hai ukaaga ukiwa hosi, hiyo unapewa D1.
D1, ukaaga ukiwa hosi.
Lakini sasa tuseme like ile miscarriage, 'cause si tunakuwa tudogo tudogo, ama tuseme ulikuwa na complication mtoto akatolewa, inaitwanga born dead. Sasa hiyo hupatiwi D1, unapewa hiyo B2.
B2.
Yes.
I will, sita Nakuelewa, but kuna mahali pia kuna mortician fulani tuliargue na yeye, yeye kulingana yako like D1 inapeanwa na morgue but D2 inapeanwa na chief.
Unanielewa? Chief.
Yeah. Na ni James Gichuru. Kuna time hapo kwa podcast ilikuanga hivyo. So what I'm going to do, I think tuta study nini vizuri.
Me, that's what I know, 'cause nimekuwa kwa hosi, naweza kukuambia the difference. Me, that's what I know.
Ah, hapo kuna kwanga baadhi wasi wengi wajuangi hata.
'Cause unaona ile ya mtoto, ile notification, you see it's a pink one, sijui kazi zimechange. Kuna mahali imeandikwa born alive, kuna born dead. So kwa notification hizo ndio wanasema wanaziita aje, hakunanga ni D1 na B1. Hakunanga D1 ama B2 ama nini, ni B1 na D1. Unanielewa? Sasa kwa hiyo notification inakuwa imeandikwa sasa ya mtoto, born alive, born dead. So huyo wa records anatikingi kama ni born dead anatick. So ndio reason nakwambia hautapewa D1, utapewa hiyo.
Okay. So we are going, itabidi tu ni study pia and then si unajua bado we are learning. Sijui mimi nili understand gani, maybe nilishika vitu zangu hiyo time class nilikuwa naangalia haga. Niko, we wacha, si kwa duanzi bana. Maybe nilikuwa nimeenda lunch.
Kwa nalala.
Nilikuwa kwenda huko. So nakwambia tumetandika hii kitu ya D1 mpaka hata point ingine imenipotelea.
Potelea kwa nini?
Si ni, like I'm trying to understand hii mambo ya nini, hiyo mambo ya D1, because kuna hii nikiingia street kwanza nakulianga hiyo who issue burial permit, jamaa anasema chief chukua do.
So niite.
Nikuite mfano.
Ndakuexplainia vizuri. Nairobi nowadays chief hawezi kukupatia.
Nairobi na hawezi kupea.
Haiwezi, hizo labda zifanyike reserve.
But ushago.
Hata ushago nowadays ni ngumu. Serikali ilibadilisha vitu.
So saa hii kama ni Nairobi, nani atapeana apart from Nairobi? Okay, apart from chief sasa.
Hakuna chief hawezi kupea.
So unajaribu kuniambia kazi ya chief Nairobi ni ya nyumba kumi?
Hakuna chief. Kwani chief anaweza certify death?
So it is supposed to be given by someone who certifies death.
Yes. Yes. Chief hawezi kukucertify death. Ndio reason nimekuambia ukiaga natural death ama ile ulikuwa mgonjwa, si kuna barua uko nayo kutoka kwa hospitali? Either ulikuwa diabetic, ulikuwa na ugonjwa fulani, si kuna daktari ako na hiyo nini, hiyo yani you have the results. Huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa na TB, si kuna documents.
The one who certifies death is the clinic officer or the doctor?
Both anaweza certify.
Both wanaweza certify.
Lakini mwenye anafaa a certified death ni medical
officer,
not a clinical officer. MO.
Okay. What is the job of a medical? Huyo clinical officer and
Clinical officer anakuja tu anaambia MO, nimekuwa na patient ameaga.
Anakuja anaambia nani? The clinical
Anaambia doctor.
Doctor. We are speaking about the clinical.
Kuna tofauti.
Nataka sasa tu. What is the difference between a clinical And
Unanielewa? Medical officer.
Medical officer and Ndio unaongelea medical.
Medical officer. Mi naongelea medical. Medical officer. Hata ukiangalia process yao vile wamesoma, medical officer amedeal na mambo ya mwili, lazima hiyo ndio kitu yao ya kwanza. For a clinical officer ameifanya tu ile like siwezi nasema tu ile general, ile kidogo tu, yaje ingia deep hivyo.
So huyu umeongelea ni
MO ndio ana certify. Clinical officer na report to the medical officer.
Clinical officer na report.
To the medical officer.
So huyu medical officer ndo anafai kucertify kwamba yes, amekufa.
Amekufa.
Na tumesema ni clinical officer and the doctor.
Medical officer wote ni madaktari.
Wote ni madaktari, tuseme tu daktari. So apart from huyo, kuna kwanga na any, like, can a police nini certify pia?
No.
Nauliza tu.
Police anakuja tu. Police kazi yake ni kuinvestigate.
Kwa investigation ndo atatokea.
But hata kwa postmortem polisi hakuna kitu anafanyanga.
Inaonanga tu anasimamanga
Polisi kitu anafanya ni kusimama na kuandika ripoti yake.
Kuconfirm.
No, ni kazi yake ni kuinvestigate.
Kuconfirm tu kweli.
Lakini mtu anafanya the work sasa, mwenye atasema huyu jamaa alikufa naye ugonjwa ni daktari, medical officer.
Medical officer. So when it comes to hii sector ya death,
For like a postmortem, what I can say is that the mortician does the dirty work. The doctor examines, the police investigates.
The mortician does the dirty work.
Yes.
Ah, bwana we, okay, sawa.
True.
The pathologist examines and the police Investigate.
Examines, investigate. Atafanya investigation. Kama ni kitu clinical ana aezi fanya investigation, but kama ni vitu kama murder, that's where the police come.
Polisi ataingilia hapo kwa murder.
Lakini for every postmortem, if you're not sure, kuna zile like wage tu, like sahi si natural death, lazima police, 'cause lazima uchukue an OB. Lazima sasa ukichukua na OB, kuna ule IO, investigating officer, mwenye anafuatilia hiyo kesi ajue kesi inaendaje.
So when it comes to mambo ya death, mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana ni mortician.
Mortician. Atararua, atashona, afanye everything. Daktari yake akishaandika ripoti yake
Ana Wewe upambane sana.
anakuacha. Wewe upambane na hali yako, wewe ndio ulikata, jishone.
So wewe ndio kazi yote inakuanga tu ni mortician, Yeah.
Wewe ndio the donkey work.
The dirty work yote itafanywa.
The dirty work, yeah.
Uclean, ufanye nini, and then pia poorly utalipwa. Hiyo ina shida, hiyo tumezoea. Ni wacheka.
Poorly.
You will be paid poorly.
Kwa wale wajui.
Nini yako imeenda nini huko. So you'll be paid poorly.
Ati life will end.
It already ended and it's starting again. So umeipatana na msee ambaye polisi hao wanaendeanga mwili wa kwanza?
Ati?
Umeipatana na hawa wasee ambao wanaendeanga mwili wa kwanza?
Kuendea mwili wa kwanza aje?
Yeah, like kama polisi, sijui kama umeipata na incident ya polisi ambaye kazi yake lazima aende mwili wa kwanza.
Nifanye aje?
Ndivyo.
Hivi.
Unafai kuilinganisha.
Aje? Hivi.
Yes. Yeah. Umeipatana na au mapolisi ambaye first lazima ukuwe pale kwa incident na mmoja, because huwa najaribu kuassume like au wanafikiriangaje, like how do they view life, ile like mwili mtu amekufia kwa nyumba, yeye ndo anakujia mwili.
Naweza sema polisi wamepatiwa kazi yenye haifai. They're supposed to just do the investigation. I think for every county, like tuseme US, like a country like zile countries zenye ziko well off, polisi kuna, in the police service kuna like sema sasa kuna County coroners wenye wanafanya hiyo job.
Coroners.
Au wakishachukua picha DCI sasa wakishachukua picha, kuna wale sasa county coroners wanafaa kujia nini?
Mwili.
Mwili, ambapo police service inafaa kuwa na
Na wao, ambapo hiyo haijaipitishwa Kenya.
Ah, hiyo hakuna. Hiyo ni wewe ukishaaga, ndio kwa maana kunakuwa na hizi stories unclaimed sana. Wewe unapatikana ume nini, unarushwa tu kwa cruiser.
The coroner pia watasaidia kuidentify the body, the family, nini, nini.
Kuna itasaidia sana.
But kuna time nilisikia chief pathologist akisema kuna maneno inaendelea kuformiwa, waone kama wanaweza form.
Inaweza saidia sana. 'Cause like during COVID nilikuwa lucky kuwa kwa response team ya COVID.
Na that time polisi hawakuwa wanafanya chochote, ni sisi ndo tulikuwa tunatumwa kwa ma scenes. Lakini polisi wako aware, au ni kupiga tu simu kwa huko public health, sisi tunatumwa kwa simu.
Nyinyi ndio mnaendea mwili. Hiyo time ulifanya job sana.
Eh, sana. And time yote hadi usiku.
Na kulikuwa na, ilikuwa 24 hours?
Eh, ina depend. Unaweza pigiwa anytime.
Wewe ndio unaendea tu mwili.
Wewe kazi yako hiyo hiyo tu ni kuendea.
So how was the view? Uliona hiyo time ikiwaje?
Iko tu sawa. Ilikuwa job.
Unajua
Ilikuwa tu sawa. Naweza sema ilikuwa tu sawa.
But ulikuwa lazima unge tense kwanza before ufike.
Hakuna kutense. Na tense nini? So gava imekupatia PPE. Unapewa kila kitu na serikali.
So haikuwa like nini?
Hakuna.
So, gwanda ulikuwa tu na uko vitu.
Lakini ukishatoka hapo kazi yako tu ni hizo safari nje. Kila saa tu ni mapua yako inatolewa.
Kuingizwa vitu.
Kitu ilikuwa inaudhi.
Lazima ukienda mahali lazima uambiwe, kwanza wacha tupime.
Acha tukupime.
And then tukuweke mahali kando uisolate kwanza kidogo tuconfirm.
Hakuna isolation, ni udungo hiyo stuff, results zako zinatoka tu saa hiyo. Every 2 days. Yeah.
Umeendea mwili. Okay, per day ulikuwa mnaweza fanya job for like the rate ya death ilikuwaje?
Yeah, watu walikuwa na dedi. Lakini siwezi sema zote ni COVID.
Oh, so ilikuwa anything ambayo iko associated
na hiyo time hakuna postmortem zilikuwa zinafanywa.
Ukidedi we assume.
Wewe ni kuzikwa tu. Kwa accident hakuna postmortem. Hiyo time haikuwa rahisi. Hata kama ni murder case, no postmortem.
Hai. Lakini unaweza kumbuka, that's the day ambayo unaweza remember.
Hizo siwezi sahau.
Hizo huwezi sahau. Unlike nowadays. So naona ni kama pia time imeenda na unaona unataka kuzimia. Lakini vile umekula pia. Usiwahi ingia podcast kama umekula, bro.
Kwa nini?
Ni hatari.
Kwa nini?
Unalegeza.
Unajua ni mataa.
Hakuna.
Amekuwa hivyo tangu ikianza, ako tu sawa.
Ako sawa?
Niko sawa.
Amekuwa hivyo, mimi naona unajua pia kukula ukianza podcast haikuangi mchezo.
Ni mataa.
Unaweza kula hivi and then upate idea hata ipotee. Mataa inachoma sana.
Na moja. Hii.
Hii ndio ni producer alikuwekea paka. Hebu iangalishe.
Labda hanioni.
Huh? Oh, anataka kukulight, yani uwe light. Unajua pia wako like wewe ni wewe Wewe maybe wako like, "Hey, huyu jamaa ni dark.
Labda hanioni.
Hata u light uwe brown." Ni kitu gani unaweza sema tucover hapo before tumalize?
Labda wewe ndio uniambie. Mimi nikujibu.
Wewe unataka tu kunijibu maswali.
Wewe hata wewe kwanza wewe ni aje hautaki kupractice bana?
Sina practice. Kwa online.
Wewe Umekuwa journalist.
Mimi nakuwa journalist kwani?
Ah, hiyo ni fit.
Jibu, unajua pia In every department lazima kuwe na ni
By the way, unatusaidia. Unatusaidia at some point, kuna ile design unafanya morticians wanakuwa recognized. Ni ile tu ulitusahau time ya Mortician Day.
Ilikuwa, ngoja, unajua kuna msee nilimuuliza the Mortician Day ni gani? Akaniambia ni March. Na mimi niko like, mimi najuanga ni April.
Ni March.
March 11th.
8th.
8th ama 11?
8th.
So mimi najuanga ni April.
Hapana. Ni March.
But hata Kenya sionangi kama tunakuanga na hiyo like.
This time walikuwa na sherehe Makueni.
Makueni?
Walienda. Mimi ndio sikuenda.
Mortician walienda, ilikuwa hii mapake ama?
Eh, walienda. Walienda Children's Home.
Oh. So walienda kwa Children's Home ya Makueni.
Makueni.
Hiyo naye hata siku nini. Na mbona iko wakupost hata nini?
Ilipostiwa. Ilikuwa hadi Citizen.
Ilikuwa hadi Citizen?
Ilikuwa.
Hiyo, wallahi hata siku nini. Hiyo mortician nilisahau jo.
Ilikuwa.
Ai, hiyo haina shida. Next year hakunanga ingine, si ni hiyo moja tu inakuanga every year?
Every year. Sasa tungoje next year.
Until next year.
Yes.
Aha. Any improvement unaona bado Mapaka imedu? Juu naona siku hizi Naona siku hizi wamekuwa dormant kiasi.
Imefanya vitu mingi. Ai, Mapaka imetusaidia bana.
like More than nini.
Ah, Mapaka imetusaidia.
So saa hii but
Saa hii hauwezi kuwa quack.
Huwezi kuwa quack naye ni ngumu. But kuna time nilisikia kuna scandal ya watu wapati nini, the certificate.
Certificate za?
Za watu wamesomea.
Ai, hakuna.
Bado hajapata certificate.
Hakuna. Labda hakumaliza shule.
Ah, kuna hawa watu walisomea kwa ika, kuna wachana Nairobi University, the other college.
Labda wao ndio, ina depend na college pia.
But the same lecturers ambayo wako Nairobi University bado wako huko?
Hapana, ni tofauti. Hawa wanakuwa tu na program, wanajua ni nini wanafaa wafunze. Si the same, tofauti.
Si the same lecturers, because I was told kuna hii St. Teresa's. Ah, it's not St. Ilikuwa which university? Hii hao maboyo wale tulipata guest wa mortician walisomea.
Ule ile si ndio shule walisomea tu hapo, hiyo shule hapo around hapo.
Eh,
Inaitwaje?
Sijui St what? Paul.
St Paul.
Eh, St Paul Eh.
University.
Si St Paul.
Ilikuwa jina kama St something University.
Catherine something hapo. St Teresa.
Ah, hiyo Teresa ni nini? ama Hiyo.
Hiyo ni gani? Hiyo sijaisikia. Hiyo ni shule gani?
Hiyo nini ime nini? So hiyo pia si nilisikia the same lecturers ndio wanatumika huko.
Hapana.
Because we are saying they know the Murunga and the
Labda ile sasa attachment maybe.
Attachment, because walikuwa wanasema walikuwa wanafundishwa na wao nini nini, everything about it.
Unajua maybe hao wanaenda locum.
Locum. Mtu atauliza locum nini hata wewe?
Ah, locum nani ajui?
Wewe kuna hapa kuna wewe Kush unajua locum nini? Nini?
Labda ni locum tu.
Hakuna kuja tu hata haja locum hakuna.
Si hata mimi sasa niko locum.
Ah, uko locum wapi?
Si hapa.
Oh.
Si ni kazi ya kando. Hata huko locum. Eh? Si hata huko locum.
Ah, niko locum. Ah, sasa wewe ni kama wewe na dem clock clock clock, unajua kabla ipate hiyo clock clock click iko click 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 iko, what the fuck are those? Ndio by the time nikuja ku notice, niko na nime take time. Eh? So job inakupelekaje, unabambika?
Sasa hii siko kwa field.
What happened?
Acha tu nitake a break kidogo, lakini ndarudi tu
By then nilisikia too much of inaitwa nini?
Formaldehyde.
Formalin kwa mwanaume.
Formalin, formaldehyde.
Formol, eh?
Formaldehyde.
Formaldehyde hiyo unanipata, inaweza affect pia mwanaume.
Eh, usizoee, usije
Because mimi nakumbuka nilikuwa inani affect when it comes to sleeping. Nilikuwa na
Inafanya unakuwa una doze sana.
Vibaya sana, nilikuwa na doze vibaya sana. And pia kwa wanaume nasikia huku nini ina affect.
Siwezi jua, ina depend.
Ama inakuanga hiyo ni kusema
Kula vizuri tu. Kula tu chakula zinafaa.
So niko like bado ina affecting hivyo, so too much of it ukikapea kwa job saa ingine jipe break. And then usianze kuwa mtu ambaye ana approachable kama Timothy.
Unakuwa tu active.
Unaona watu wanasema you are not approachable, bro.
Who?
You.
Who says that? Who says so?
According to the ground, you're not approachable, bro.
Who said so?
Uko umekaza sana. Legeza.
Legeze ni.
Eh, legeza tafadhali.
Kwani unakuwa tu approachable hivyo?
Yeah.
Eh? Hapana.
Unajua wengine ananiambia anafikirianga tu kaa dead.
Hapana. Unatulia, unajua unafaa ufai tu kuwa ati mtu tu. Lazima mtu hata akikukaribia na anaangalia huyu nitamapproach aje. Sasa utashinda tu pa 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 pa.
Sasa utaapproachikaje, bro?
Hakuna. Kama mtu si msichana.
Mwanaume na lazima nimkalie ngumu.
Oh, na approach tu na wademu.
Hata mademu unawakalia ngumu.
Eh. Bro.
Hawezi kuwa tu approach. Nani kwanza nikwambie?
Oh, unaweza date mortician?
Nani?
Wewe.
Wale wako sasa watadetiwa aje?
Aje bro. Jaribu kusema.
Mimi wengi najua kuna family wenye mimi.
Oh, kuna madem by the way wa mortician. Nimepata nao last year hivi. Wengi warembo.
Si mbaya, wewe jaribu.
Mimi nijaribu wewe bro, sijaribu.
Ai, najaribu yani. Mimi si nimeoa.
Yeah! Yeah, so naona tukimalizia tu hapo. Thank you so much bro for coming. Maybe hatujashare zaidi but tutaendelea. Nini nakuita tunashare mahali naona kama kuna tatanishi.
Okay.
Ama How do you feel?
kweli.
Uko poa?
Uko poa?
Yeah.
Appreciate.
Ah, safi basi. Iko sawa.